Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wananchi na Watanzania kwa ujumla na waandishi wa habari ambao mko hapa mbele yetu, nimewaalika hapa ofisi za Islah Islamic TV na ni moja kati ya taasisi zinazosimamiwa na Islah Islamic Foundation hapa jijini Dar es Salaam. Kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation. Ni moja kati ya vituo vya dua, mawaidha na nasaha vinavyopatikana hapa nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Nimewaita hapa, tuna mambo makubwa matatu ningependa kuyazungumzia. Jambo la kwanza kabisa, nataka nitumie fursa hii mbele yenu waandishi wa habari kusisitiza maelezo niliyoyazungumza takriban wiki mbili zilizopita au kama siku 10 hivi kuhusiana na kadhia ya ushoga, usagaji na mapenzi ya jinsia moja. Naomba niitumie fursa hii kupitia nyinyi waandishi wa habari na vyombo vya habari, niendelee kupaza tena sauti yangu, niendelee tena kusisitiza kwa nini tunafanya hivi. Jambo hili linaweza kuwa linaonekana dogo kwa wakati tulio nao. Jambo hili linaweza kuonekana dogo sana na la kawaida kwa wakati tulio nao, kwa sababu liko supported na vyombo vya habari, liko supported na mataifa yenye nguvu, liko supported na watu wenye pesa, liko supported na watu wenye mamlaka. Lakini nataka niitumie fursa hii kuzungumza kama kiongozi wa dini. Jambo hili lina madhara kuliko watu wanavyolifikiria. Ukisoma katika historia ndani ya Biblia na ndani ya Qur'ani, katika nchi ya Jordan iliyopo sehemu ya Mashariki ya Kati, miongoni mwa nchi ambazo zina historia ya madhara yanayotokana na mapenzi ya jinsia moja. Nchi ya Jordan ndiyo nchi aliyokuwa akiishi nabii wa Mungu aliyekuwa akiitwa Lutu. Biblia imemtaja Lutu, Qur'ani imemtaja Ruti. Ndio huyo huyo mmoja, huku katajwa Kiarabu, huku kaandikwa Kiswahili. Wao zama zao walikuwa wanaingiliana kinyume na maumbile. Ilikuwa ni moja kati ya sherehe zinazofanyika katika mikutano, katika sherehe za wazi, halafu wanamume kwa wanamume wanatunga mstari, halafu mwambele wa nyuma anamuingilia wa mbele, wa nyuma anamuingilia anayemfuata, anayemfuata mpaka mstari ukanyoka. Jambo hili lilipokolea katika nafsi na mapenzi ya watu katika nafsi zao, serikali haikuweza kulikataza. Nabii pekee aliyekuwa akisema jambo hili na kulikataza alikuwa Nabii Luti. Lakini kwa kuwa serikali ililiacha, kwa kuwa mamlaka ya dola ambayo ilikuwa na maamuzi ya mwisho juu ya nini au kifanyike na nini kisifanyike, waliliacha. Jambo hili likaendelea kufanyika na shetani akapata nguvu, akaenda katika umbo la kibinadamu, akafika katika eneo la tukio. Shetani akawaambia, akiwa kwenye umbo la kibinadamu, akawaambia, hapa mi naona mnafanyiana dhulma. Kuna mtu mmoja anadhurumu, kuna mtu mmoja anadhurumiwa. Wa mbele anadhurumiwa kwa sababu anaingiliwa, haingilii. Wa nyuma anadhurumu kwa sababu anaingia, haingiliwi. Kwa hiyo hili jambo liende sawa, tengenezeni mduara. Maana yake wa mbele naye apate wa kuingilia na wa nyuma naye apate wa kumuingilia. Jambo hili Ibilisi akalishauri. Waliokuwepo pale wakaona vitu vya kawaida, wakakubaliana. Badala sasa kuwa wanacheza ngoma mstari wameingiliana, wakawa sasa wanatengeneza mduara. Tendo hili likapelekea kuwa ni mchezo uliozoeleka katika jamii. Tendo hili likapelekea ni kitu kilichozoeleka katika jamii. Mwenyezi Mungu akamleta nabii. Miongoni mwa manabii walioletwa ni huyu Nabii Luti, ambaye alikuwa ni ndugu wa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Wakawa wakaenda katika nchi ile kwa lengo la kwenda kuiangamiza. Walipofika katika eneo lile, Walikuwa ni wanamume wavulana. Malaika wamekuja kwenye sura ya wanamume wavulana, wakafika katika eneo lile. Walipofika katika eneo lile, watu wakawaona wale wavulana, wakawatamani wale wavulana, lakini wakaulizia, wakaambiwa wao wamefikia nyumbani kwa Luti, wamefikia nyumbani kwa mtu anayejifanya nabii, anakataza hii michezo. Kwa hiyo cha kufanya, twendeni. Wakapanga njia ya kwenda kuivamia nyumba ya Nabii Luti usiku. Walipofika pale usiku, Luti akamwambia, hapana, Mungu amekuruhusuni wake. Kama shida yenu ni watu wa kuwaingilia, mimi na mabinti ni kuozesheni, naweza kuwapa wake hivi sasa mkafanya mnachotaka. Wale watu wakamwambia Luti, unajua bwana, si hatutaki michezo ya kawaida, si tunachotaka tunataka tuchochore chocho, si tunapenda kupita mlango usio rasmi. Ilo jambo unalotaka kutufanyia saizi la kutuanza kutupa watu sijui wanawake, sisi hatuna shida ya wanawake, tupe fursa sisi tuangilie hao kwanza, hao wavulana mabikira hawajaguswa hao, tuenjoy hili jambo sisi. Kumbe wale waliokuja katika tukio lile walikuwa malaika wa Mwenyezi Mungu. Wakanyang'ania, wakavunja mlango ili waingie ndani. Mungu akawapa nguvu, Mwenyezi Mungu akawapa nguvu wale malaika, wakafanya tukio la kinabii mbele ya Nabii Luti. Wale wote wakaanguka wakalala, wakatoka wale wakashindwa kuwakamata. Luti na wanaomfuata na kumwamini pamoja na familia yake wakaondoka, isipokuwa mke wa Nabii Luti. Malaika Jibril akabadilika kutoka kwenye umbo la kibinadamu akarudi katika umbo la malaika, akapanda juu angani, akarudi kwa spidi, akatifua ile ardhi ya eneo la lile bahari, akaipeleka juu kilomita 100, kisha akaigeuza ardhi juu chini, akairudisha kwa spidi kutoka juu umbali wa kilomita 100 kwenda chini spidi. Ilipofika lile eneo ilifumua mpaka ikatengeneza bonde lililovusha maji, maji ambayo leo yanaitwa Dead Sea, bahari ya mauti. Luti mke wake akaangalia nyuma akaangamia, watu wake wakaangamia. Mwenyezi Mungu alikiangamiza kijiji cha Nabii Luti, aliangamiza nchi ya watu wa Luti kwa sababu la tatizo la ushoga na ubasha. Leo inaonekana katika nchi yetu kiongozi wa mashoga na mabasha yuko Tanzania. Ziko hoteli zinatajwa za mashoga na mabasha, barua zinaandika kuonyesha kwamba ni eneo salama Tanzania mabasha na mashoga kufikia. Yaani tunaona jambo hili ni jambo dogo. Viongozi wa dini tunajaribu kuishauri serikali, tunajaribu kushauri bunge, tunajaribu kushauri jamii. Wanaona kama tunaimba, wanaona kama maneno ya Nabii Luti, wanatuona kama tumepitwa na wakati, na wajinga fulani wanakaa kwenye mitandao wanasema haiwezekani, isifungwe mitandao ya kijamii inayoruhusu jambo hilo, hilo jambo kwa sasa liachwe tu. Naomba niseme, adhabu ya Mwenyezi Mungu itakapokuja haitachagua aliyekubali wala aliyekataa. Na adhabu ya Mwenyezi Mungu ina mifano mingi, ndugu zangu. Hebu tazama Mungu alipotuletea mtihani wa corona. Corona ilianza China, lakini tulizika watu Tanzania. Corona ilianza China, tulizika watu Russia. Corona ilianza China, tulizika watu Marekani. Corona ilianza China, tulizika watu Ugiriki. Kwani adhabu ya Mungu ikija itachagua? Jibu, haitachagua. Adhabu ya Mungu ikija itatuangamiza wote, wazuri na wabaya. Cha kufanya ni serikali tunaiomba iwe sikivu, isisikilize watu wachache. Hata kama sisi tunaozungumza na kulikataa jambo hili ni wachache kuliko wengi wanalolitaka, itazame maslahi, itazame maslahi. Wale wanaoruhusu inawezekana wana maslahi ya jambo hilo. Tutazame maslahi ya taifa letu baadaye. Hali ya ushoga na ubasha ni mbaya sana. Mimi ni kiongozi wa dini, lakini pia natoa tiba. Mimi napokea simu za watu wengi na watu wengi wanataka msaada wangu. Lau ningekuwa sio mficha siri, wako watu wananiambia, kiongozi, mtu kafika mahala yuko serikalini, ana gredi ya nafasi ya juu, wengine wako jeshini, ana nafasi ya gredi ya juu, ananambia palipofika kaka, mi ushoga siutaki, natamani kutoka kwenye hili jambo, lakini kama nina nikotini siwezi kuacha. Yani nikikaa mwezi mzima sijafanyiwa jambo hilo, nafsi yangu haina raha. Mimi natoa angalizo na naikumbusha wa jamii ya Watanzania, kama hatutapaza sauti kwa pamoja kulipigia kelele jambo hili, madhara yake ni makubwa, na tutarajie kuwa na kizazi ambacho kina matatizo siku za usoni.
Tutapaza sauti kwa pamoja kulipigia kelele jambo hili, madhara yake ni makubwa, na tutarajie kuwa na kizazi ambacho kina matatizo siku za usoni.
Ushoga ni janga la kimataifa, maana si la taifa, ni janga la kimataifa. Ubasha ni janga la kimataifa. Ndoa jinsia moja ni janga la kimataifa. Na mimi nataka niseme kama kiongozi wa dini, jambo lolote tunapozungumza viongozi wa dini, naomba mlifahamu madhara ya jambo hilo ni kubwa. Kulizembea, kuliacha lielee, kuliacha liendelee, madhara yake ni makubwa na tutakuja kujuta. Tusiogope. Mimi najua nalisema jambo hili ni zito, nasema jambo hili nagusa maslahi ya watu, nasema jambo hili kwa sababu naenda kutekete, yani naenda kuriski maisha yangu, lakini kwa sababu natetea haki, mimi siogopi kufa, siogopi chochote, nitasema mpaka mwisho wa tone la uhai wa maisha yangu, ili Mungu ajue nilitumia mali yangu kuzuia, nilitumia nguvu zangu kuzuia kwa kusema. Na hapa nimewaita waandishi, nataka ujumbe huu ufike, na serikali ikae chini ifikirie mamlaka zenye uwezo wa kulisimamia jambo hili na utunzi wa sheria itakayozuia jambo hili, tunaomba serikali ilifanyie kazi. Otherwise, sisi kama wanadini tutatafuta mbinu mbadala ya kushawishi, kushauri, ili ijulikane kwamba Watanzania hatutaki ushoga, wananchi hatutaki ndoa za jinsia moja, iwe itakavyokuwa. Wengi katika Watanzania tunachukia jambo hili, wengi katika Watanzania hatutaki jambo hili. Uganda pale sheria imetungwa, nchi mbalimbali sheria zimetungwa na watu wamelizuia jambo hili kisheria. Tusiangalie misaada ya mataifa ya kibeberu kwa maslahi yao, tukaharibu tamaduni, mila na desturi zetu kwa kuhofia umaskini. Hakuna wanachoweza kutunufaisha wala hakuna wanachoweza kutudhoofisha. Ikiwa Mwenyezi Mungu tutakuwa naye, tutaishi, maisha yatakwenda na kila kitu kitakaa sawa. Nimeona nitumie fursa hii kulizungumza jambo hili la ushoga na madhara ya ushoga, na niendelee kuwakazia maelezo yangu, kukazia maneno yangu. Hatutamani kuiona Tanzania inakuwa nchi ya mashoga. Hatutamani kuona jambo hili linaendelea. Mimi nimetumia fursa hii kusema na natoa wito kwa viongozi wa dini wenzangu popote pale walipo, wapaze sauti yao bila ya hofu, bila ya woga, bila ya wasiwasi. Hiyo ndo jukumu letu. Ikitokea utakufa, ndiyo manabii na mitume walipokwenda. Huwezi kufa, na mimi ukiniua nitakufa leo na wewe utanifuata, hata iwe miaka 50, na wewe utakufa tu, na utakuja kunilipa kwa yale uliyoyafanya. Niitumie fursa hii kuongea haya ili jamii ipate kulijua. Lakini mwisho kabisa, sitaliacha. Yaani nitahakikisha naendelea kufanya makongamano nchi nzima kuelimisha wananchi juu ya madhara ya jambo hili. Na natumia fursa hii kusema tarehe 30, 31, tarehe 28, 29 na 30, tarehe 28, 29 na 30 nitakuwa Katavi Mpanda, nitakwenda kufanya makongamano kuelimisha jamii, na naahidi Mungu akinipa uhai nitatembea nchi nzima kuhakikisha nawaambia jamii madhara ya jambo hili. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuomba wananchi wa Mpanda kuanzia pale Katavi Mpanda, kuanzia tarehe 28, 29 na 30 katika uwanja wa shule ya msingi Kashaulili. Naomba muwepo pale na nitafanya mkutano kuelimisha madhara ya jambo hili kwa upana, urefu na uzito wake. Na mwisho nitafanya dua ili kuiombea nchi yetu, Mungu ainusuru na mabalaa yanayotokana na maadui. Na nimeshafanya protokoli zote, tumemkaribisha mkuu wa mkoa, naamini atakuwa mgeni rasmi. Ujumbe wetu unafika, serikali iwepo ili ikawe shahidi kwamba jambo hili hatulipendi.
Bongo Trendy TV.